Ndio.
Okay. Now, angalia hapa. Angalia hapa, tuweke tu mfano wa GBP JPY ambaye tulikuwa naye sokoni leo. Tulikuwa na GBP JPY ambaye tulikuwa naye sokoni. Halafu niwaonyeshe ni kitu gani ambacho huwa tuna concentrate navyo au tulikuwa tunafanya nini sokoni. Ukija kuangalia hivyo vitu. Tuje kwenye time frame ya 4 hour hapa. Tuje kwenye time frame ya 4 hour. Leo ni siku gani? Leo ni Alhamisi, si ndivyo?
Mm.
Yes. Sasa angalia kitu ambacho kwa nini tunakuwa tunaferi sana sokoni. Yaani nataka nikuonyeshe vitu ambavyo we mwenyewe ukiimagine utajua tu kabisa namna gani ambavyo tunakuwa tunapoteza hela sokoni pasipo sijui nisemeje, sijui nitumie msemo gani. Angalia hiki kitu. Ukitaka kuangalia leo ni tarehe ngapi leo? Leo ni tarehe 25 pasina shaka, si ndivyo? Leo ni tarehe 25.
Mhm.
Ukija kuiangalia hii market, manake hii market imetembea kuanzia, unaona hapa? Leta tuweke hii shadow hapa. Tuweke hiki kitu hapa. Umeona hicho kitu ambacho nimekiweka shadow hapo eh? Kila mmoja anakiona hicho.
Mhm.
Umeona hicho kitu eh? Nimeweka shadow hapo. Nimeweka kimvuli hapo. Nimeweka kimvuli hapo. Na hii ni tarehe 25, manake tarehe 25 tumeanzia kwenye hii candlestick hapa. Tumeanzia kwenye hii candlestick. Umeona hapa tumeweka hii, nimeweka kuanzia hii kwenye hiki kimvuli hapa. Hapa hapa, tuanzie tu hapo. Unaiona hiyo market ilipo eh? Hiyo market mara ya wakati tunaituma asubuhi tulikuwa tumetuma kwamba tuibuy hii market hapa. Tulisema tuibuy. Sasa ukija kuiangalia hii market kwa namna mahali ambapo ipo, kwa hapa ilipo, hii market haijatembea.
Mm.
Mnakubaliana na mimi eh?
Ndio.
Manake hii market haijatembea kabisa. Manake hii market tunaweza tukasema ni among of ranging market, ni market ambayo ilikuwa up and down hapo hapo. Na tumekuja hapa kwenye time frame ya 4 hour ili tuanze kuona kabisa, tuanze kuona uwanja mpana kabisa wa kwamba kuona kwamba hii market imetembea au iko pale pale. Sasa ukija kuangalia kwamba huyu mtu, kuna trader ambaye ameingia hapa kwenye hii market, kuna mtu ambaye amefunga na blue, lakini kuna mtu ambaye ameblow account hapa. Nipate point yangu hapa.
Mm, kweli.
Kuna mtu ambaye ametoka na blue, lakini kuna mtu ambaye amechoma account hapa. Lakini sasa kwa utashi wa ndani ya fikra yako, aliyetoka na blue hapa ni trader wa namna gani na aliye blow account hapa ni trader wa namna gani? Naomba hapo tu ujifikirie hapo kwamba huyu mtu ambaye aliingia katika haya mazingira, aliingia katika haya mazingira hapa, maanake hii market imetembea hapa hapa, ipo hapa hapa ndani hapa. Kuna mtu ambaye ameingia hapo na amepata blue, lakini kuna mtu ambaye ameingia hapo na aidha amepata loss, imehit SL, au mtu hapa hapa ameblow account. Kwa hiyo kuna watu ambao ni wa aina tatu hapa. Kuna aliye blow, kuna aliyepata loss na kuna aliyepata blue. Sasa ukija kuwatafakari watu wa namna hii, watu wanachelewa sana kuingia, inakuwa ni changamoto kuwaruhusu, na huku naendelea kuelezea hivi vitu. Nataka uangalie namna gani, kwa sababu no one will teach you about psychology, market psychology. Hakuna mtu atakwambia hicho kitu, utajitrain mwenyewe. Lakini utajitrain kwa namna gani? Kwa hivi vitu ambavyo nataka nikufungulie kodi kadhaa tu hapa, ili uone kwamba ni vitu gani ambavyo unaweza kuvifanya sokoni na vikaleta manufaa. Sasa angalia hiki kitu. Sasa huyu mtu manake alitrade katika haya mazingira, huyu mtu alitrade katika haya mazingira. Kwa mtu, let us say tuchukulie nani zote, precaution zote, kwa sababu huyu mtu alikuwa anadili na hiki kitu.
Kwa huyu mtu aliyebuy tulitegemea kwamba huyu mtu atakuja kuchukulia faida yake katika haya mazingira hapa. Atachukulia katika mazingira haya hapa. Kwa sababu hii market ikitoka hapa, the near zone ni hii hapa. Atakuja kuchukulia hapa. Na huyu mtu ambaye amesell, manake inatakiwa aje achukulie faida hapa. No matter kwamba aliona vigezo gani, kwamba yeye aliyebuy, aliyesell naye alikuwa na vigezo vyake vya kusell, na aliyebuy alikuwa na vigezo vyake vya kubuy. Lakini sasa target zao manake zilikuwa, manake target zinakuwa targeted katika zone. Kuna mwingine ambaye labda tuseme ni scalper, manake yeye alikuwa ametarget katika haya mazingira, kwamba katika haya mazingira, na kuna mwingine ambaye alikuwa amebuy ni scalper, mazingira yake ya target ni hii, kwa sababu hizo ndo tunasema ni nearby zone za ambazo zipo kwenye hii market. Kama upo kwenye kelele kidogo, unazima mic ili mambo yaende sawa sawa. Sasa kuna mtu yupo kwenye kelele alafu mtoto na nani pale pembeni kidogo, unazima mic ili mambo yaende sawa sawa. Sasa ukija kuangalia sasa tathmini fupi, kuna mtu ambaye ametrade hii business katika haya mazingira hapo ambayo nayasema mimi katika haya mazingira, sorry. Mboya, karibu sana kwenye hii meeting na kuona hapo blaza. Then now, baada ya kuona hapo sasa, kuna mtu ambaye alitrade katika haya mazingira. Kuna mtu ambaye hapa hapa kama nilivyosema amepata loss, na kuna mtu ambaye amepata nini? Profit. Yes. Sawa. Sasa ukija kuangalia sasa kwamba ukiwatathmini hawa trader wote ambao ni wa aina tatu, walitrade nini hapa? Manake utakuja kugundua kwamba mtu aliyepata blue naye ni mtu ambaye kwenye market haelewi alikuwa na amefuata nini. Aliyepata loss kwenye market naye alikuwa haelewi amefuata nini. Aliye blow account naye alikuwa haelewi ana trade nini. Yaani kiufupi wote walikuwa hawaelewi ni nini ambacho kinaendelea kwenye market. Angalia hapa. Kwenye market kitu ambacho tunakuwa tunakitafuta, reasoning ya kwanza ambayo tunakuwa tunaitafuta, tunatafuta kitu ambacho tunasema ni entry. Na katika entry manake vitu ambavyo tunakuwa tunaviangalia ni vitu viwili tu ambavyo tunakuwa tunaviangalia. Kitu cha kwanza ambacho ni key ni entry. Lakini baada ya hapo tunakuja kuangalia, tuna calculate reward na tuna calculate what? Tuna calculate risk. Manake huyu mtu kama aliingia katika haya mazingira, manake aliingia whatever, kwamba aliingilia katika candlestick ipi na kwa confirmation zote alizonazo kwamba aliingia katika hii trade. Sasa let us say kwa mfano huyu mtu manake hii trade simefungukia leo kwenye hii candlestick ya leo ambayo ndio hii hapa ambayo ni hii. Let us say kwamba aliingia katika haya mazingira, katika mazingira haya. Kwa huyu mtu kama alibuy the reasonable SL, manake SL we say kwenye SL manake huwa tunafunga nini? Tunafunga setup. Manake tunaenda kufunga setup ambayo inaonekana kwamba huyu mtu hiyo setup ikiwa invalid, yani ile setup ikiharibika, manake hiyo market itaenda against kabisa na yeye. Sasa angalia setup ya namna hii ambayo unaiona hapa, manake hii setup ilikuwa inatakiwa ifungwe hapa chini, inafungwa hapa kulingana na setup iliyokaa, kwa sababu bullish setup ni hii ambayo tunayo hapa. Manake hii setup tuliokotea hapa, hii hapa ambapo tuliokota, manake tulikuwa tunaangalia kitu cha namna hii, tulikuwa tunaangalia hiki kitu ambacho tunayo hapa, ndio tulikuwa tunaangalia kwamba hii market inatuonyesha inaenda wapi, inaenda juu. Hiki kitu kilikuwa ni kigezo ambacho kilikuwa kinatupa kwamba tuingie katika haya mazingira. Lakini sio hicho tu, tukiwa tunaangalia kwamba kwenye hii market, manake tulikuwa tunaangalia hiki kitu kwamba tunayo hii ni flag, manake hii market si asubuhi ilikuwa hapa, hii market ilikuwa hapa asubuhi, manake ilikuwa katika haya mazingira. Manake hii ukiangalia, manake ukiifinya hii trade unaangalia kabisa kwamba hii unayo ni flag, whatever you call kwamba ni channel, ni flag, kwa sababu ni patterns zote ambazo zinakuonyesha kwamba aina moja ya kitu unachokitafuta, kwamba unatafuta ni bullish market, kwamba hii structure ni bullish structure, inakuonyesha kwamba hii market inaenda huko juu. Lakini je, unaingilia wapi?
Sawa sawa. Sasa ukija kuiangalia sasa, let us say, kwa sababu tulikuwa tunaangalia hii structure kwamba structure yetu imekaa katika haya mazingira, kwamba kuna mtu ambaye alikuwa analenga kwamba hii market, kwa sababu tunasema either inatakiwa uingie from the start of the structure au after the breakout of the structure, kwamba unatakiwa uingilie katika mazingira ambayo structure ndo inaanza, ambayo ni hapa chini, ambayo tunasema ni risk entry. Na confirmed entry manake ilitakiwa iwe baada ya kuvunja hii structure ambayo ndo structure ambayo inakuonyesha kwamba imevunjika, ambayo ilikuwa ni bullish structure ambayo ndo hii. Manake ingevunjika hapa juu na ikawa confirmed, na kwenye confirmation tunatumia zaidi kwenye time frame ya 4 hour kukuonyesha kwamba ile structure ambayo ulikuwa unaiangalia unaenda kuipata kwenye time frame ya 4 hour, structure imeshakuwa imepatikana, market imesha break. Kwa hiyo kama unataka kupata entry ambayo ipo sahihi zaidi, ndio unaenda kwenye dakika 5 kwamba sasa hivi entry yangu nikiingia itaendana na kile ambacho nimekiona wapi kwenye time frame ya 4 hour. Sasa unapokuja sasa, angalia kichaa ambacho kilikuwa sokoni leo, ambacho kipo siku zote. Hiki ni kichaa ambacho kipo siku zote among ya vichaa ambavyo vinatusumbua wengi tulio sokoni. Angalia hapa. Sasa huyu mtu aliingia katika haya mazingira haya hapa mazingira haya. Sasa hiyo blue ameitoa wapi? Manake sijui ilitikisika, aliingia na lot size ya ngapi, haieleweki. Manake huyu ukiniambia ni scalper, haieleweki ni scalper wa namna gani. Ukiniambia ni day trader, haieleweki ni day trader wa namna gani. Ukiniambia ni swinger, sitakuelewa ni swinger wa namna gani. Sawa sawa. Sasa unakuja kwa huyu ambaye labda alikuwa day trader, kwa sababu day trader ambaye ni mtu ambaye trading zake ambazo zinaenda sawa sawa, manake huyu mtu ilitakiwa aingie katika haya mazingira. Kama ilitakiwa aingie katika haya mazingira, lakini SL yake ingekuwa hapa chini. Manake hata kama aliingia katika haya mazingira, manake trade yake bado ipo valid, setup yake ipo valid, isipokuwa tu riski yake ni kubwa. Yaani ameingia katika risk entry, ni entry ambayo haijawa confirmed. Manake ingekuwa confirmed, ilitakiwa hii structure hii ivunjike, hii market ije huku juu huku, ndo angeingia hapo. Manake mtu aliyeingia katika haya mazingira amesha riski yake ipo huku chini, manake SL inatakiwa iwe hapa chini hapa. Lakini unakuja kuangalia kwamba huyu mtu alishaingia hapa na anakuambia SL yangu ipo heated. Sasa imekuwa heated kwa namna gani? Huyo mtu yani unakuja kumfikiria hapa SL aliweka wapi? Alifunga structure gani hapa inayoonekana? Kwa sababu tunasema structure ambayo inakuwa ina kudrive either uwe day trader, uwe swinger au uwe scalper, ni time frame ya 4 hour. Sasa huyu mtu alifanyaje fanyaje hapa mpaka saizi SL ikawa ipo heated? Alafu huyu mtu alifanyaje fanyaje, TP ilikuwa wapi mpaka akapata blue? Huyu mtu alifanyaje mpaka akablow account yake akaunguza? Naomba unisikilize kitu kimoja hapa ambacho ni cha msingi sana, ambacho naweza nikawaambia siku ya leo na kikawaponya walio wengi. Ukidharau basi, ukibeba whatever, it is a free meeting. Yani ni kama meeting ambayo inatakiwa uwe free minded. Kuna kitu kimoja ambacho kipo hapa. Tumesema kwanza, kitu cha kwanza ambacho inatakiwa uwe nacho kwenye market ni kuangalia entry. Baada ya kuangalia entry, maanake inatakiwa calculate vitu viwili. Uangalie riski yake ni kiasi gani. Kwa mfano, kuna mtu ana dola 10 kwenye mtaji wake. Sasa kwenye mtaji wa dola 10 mtu anakuja kufanya entry katika haya mazingira. Unakuja kumuuliza hivyo, are you serious? Upo umewekeza hela yako sokoni au kuna namna nyingine tu unamtafuta block? Kwa sababu unapokuwa na mtaji mdogo inatakiwa utafute trade ambayo ina riski ndogo. Yaani entry yako iendane na kitu ambacho nakifanya sokoni. Sorry. Ukija kuangalia kitu cha namna hii, angalia hapa. Ukija kuangalia kwamba huyu mtu manake aliyeingia hapa, manake SL yake iwe katika haya mazingira. Je, mtu ambaye ana dola 20, dola 10, SL yake itakaa hapa chini? Atalazimisha SL yake iwe ya kumuomba Mungu kwamba Mungu, naomba hii trade ipandishe hapa hapa. Sasa hiyo ni ya kumuomba Mungu, sio ile professional trade. Unatakiwa utrade kiprofessional kwamba saa hizi setup yangu ni hii, nimeshaingia katika hapa.
Na nimesha calculate mtaji wangu na entry yangu vinaendana. Kwa mtaji wangu naweza nikauriski na nikaweka entry yangu katika haya mazingira, hata trade ikirudi huku chini, manake naweza nikafanyaje, nikahimili bado ikaenda katika upande wangu. Manake hicho kitu inatakiwa uwe nacho wapi? Uwe nacho kichwani. Sijui nimeeleweka hapo? Naeleweka?
Umeeleweka.
Kuna mtu ana swali?
Hapo hata mimi nimekuelewa vizuri sana. Kwa sijui kitu.
Kuna binadamu nadhani ni kwenye group alisema amechanganyikiwa sana na hii pair, ndio maana nimeileta hapo. Sasa nikija kujiuliza, manake huyo mtu kwa namna fulani kuna knowledge hana. Yaani kiufupi tu, yani utaishia kuwekeza hela yako, na kitu ambacho siku zote huwa nawaambia kwenye hizi meeting ambazo huwa nazifanya siku zote, huwa nawaambiaga kwamba kuna watu ambao kitu ambacho kinatuponza sana sokoni ni overtrading. Tuna trade, yani tuna trade chochote tunachokiona. Yani mtu kuanzia saa 1 mpaka saa 12 amefanya entry 12 au entry sijui 20 na ngapi per day. Sasa wewe umefanya trading, umefanya analysis kwa namna gani? Umefanya monitoring kwa namna gani? Umeingia kwenye trade zipi ambazo zinaonekana kwamba sasa hizi ndo clear trade naingia? Huyo mtu inawezekana ana trade candlestick kwamba sasa hivi hii nimeiona ni ya kubuy, kwa hiyo niingie. Hii ni ya kusell, kwa hiyo ni sell. Kwa huyo mtu anaingia ili mradi anabahatisha. Mwisho wa siku unakuja kutangaza, mwisho wa siku hii industry na vitu vingi unakuja kuitangaza kwamba FX ni kamari, ni utapeli. Kwa umejitapeli mwenyewe. Hicho kitu nilitaka nikiongee leo, nikiongee kwa staili hiyo. Nadhani sadaka ya leo inatosha, lakini tuendelee kufanya analysis. Naomba mnitajie pair tuendelee, kwa sababu hicho nilitaka niongee tu, alafu mawili matatu tuendelee mambo mengine. Naomba mnitajie pair tuendelee.
Anza na USD CHF.
USD CHF.
Mm.
Okay. USD CHF. Sasa kabla sijaanza USD CHF, kitu cha kwanza ambacho nilikuambia, you have to play with key currencies au tunasema commodities, uangalie kwamba zimekaaje. Kabla hatujaenda kwa USD CHF, anza na DXY, uangalie amekaa sehemu gani, ili ujue kwamba unapoenda kudili na USD CHF unaenda kumpredict kulingana na huyu jamaa umemwona amekaaje. Huyu ndo ataenda kukupa direction ya USD CHF amekaaje, au ni nini ambacho kinaendelea kule kwake. Naomba tuanzie day 1 ili mambo yaende sawa sawa. Tuanzie day 1. Haya. Nadhani huyu tumemfanyia siku nyingi sana, kwa hiyo tutaenda naye haraka sana. Angalia hiki kitu. USD DXY, manake hii ni tunasema ni nini? USD, si ndio? USD ndo anaye, USD ana depend sana kwa DXY. Ndiye anaye tuseme ni director wa USD, sawa sawa. Then ukija kuangalia hiki kitu, tuangalie key level. Key level ambayo alikuwa ameifikia ni hii. Na ukija kuangalia huku, huyu jamaa ashawahi geuka katika haya mazingira, ndio maana amekaa katika mazingira haya. Huku kuna mahali lazima kuna zone ambayo tunayo huku. Hii network yangu kama ya jana, hii market inafunguka ndogo sana. Kuna zone ambayo ipo mazingira haya huku. Sasa ukija kuiangalia hii market, manake kwenye hii key level, manake alishawahi kugeuka katika haya mazingira. Manake amekuja hapa ni mara ya pili, ametengeneza top mbili. Sasa top zenyewe ukija kuziangalia, angalia hiki kitu. Haya, angalia hiki kitu ambacho tunacho hapa. Ukija kuziangalia hizi top mbili ambazo amezitengeneza hapa, ndio kitu ambacho nilikuwa nawaambia watu siku zote. Unaziona hizi top ambazo ametengeneza, hizi mbili ziko hapa ambazo amezitengeneza. Sasa ukiziangalia hizi top mbili unakuja kugundua kwamba angalia alipotoka. Hii market imetokea, manake ilifanya hii wave ikaja ikarudia katika haya mazingira hapa. Imekuja kutengeneza hiki kitu hapa. Sasa ukija kuiangalia kwamba ilikuwa kwenye upward trend, inatembea kwenye upward trend, lakini imekuja hapa ikatengeneza, ikarudi, ikaenda katika haya mazingira, ikarudi, ikaenda hapa. Maana imetengeneza continuation.
Maanake hii ni continuation pattern kwa sababu tupo kwenye upward trend. Maanake hii ukija kuangalia hizi bottom mbili zimetengenezwa zikiwa zinaonyesha continuation kwamba hii market bado inaendelea kwenda wapi? Kwenda juu. Sasa ukiangalia hii market unaangalia kwa vitu viwili. Angalia hapa. Hii market manake hapa kuna double pivot, kuna juu na chini, hapa chini na hapa juu. Sasa ukiangalia manake unakuja kuangalia kwamba je, hii market wakati inaanza kupanda huku juu ilivunja structure ipi? Manake ilivunja katika hii structure hapa. Kwenye hii structure kuna structure fulani ambayo imetengenezwa hapa, manake kulikuwa na demand ambayo ilikuwa imetengenezwa katika haya mazingira. Kwa hii market manake tunategemea ihiti kwanza hii demand, ihiti hapa. Manake ihiti katika haya mazingira, ihiti katika mazingira haya hapa. Kama itakuja huku whatever, ihiti hapa kwenye hili eneo hili ambao kuna eneo la demand, kwa sababu hii market ishawahi kukaa sana katika mazingira haya. Kumbuka hii ni day one, manake ishuke kwanza katika haya mazingira. Ikishashuka hapa ndo itupe direction kwamba either tunaenda huku juu au tunapitiliza katika haya mazingira hapa chini. Kuna dakika 10 za hii meeting, naweza nikashare nyingine kwenye magrupu huko. Then manake hii market tunategemea kwamba either ifike hapa, na ikifika hapa itupe structure, confirmed structure ya kutuonyesha kwamba either inakuja kuconfirm hapa itengeneze zile tunasema multiple touches ambazo zitengeneze touch tatu za Falcon, ije zitengeneze hapa, au itengeneze hizi bottom mbili kwamba zinatosha kwa continuation market iendelee kwenda kule juu. Watu wanaoingia sasa hivi sijui wana maana gani. Then now kwamba hii market inaweza ikaendelea kwenda kule juu. Nadhani nimeeleweka hapo. Kwa hatua ya kwanza sisi tunayoiona, kwa sababu market tunasema ina move kutoka kwenye zoni moja kwenda kwenye zoni nyingine. Kwa hiyo zoni ambayo inatakiwa ifuatwe ni hii ambayo ipo karibu na hii market, maanake ni hii hapa. Kwa hiyo tunaenda kuangalia kwenye time frame ya 4 hour ni nini ambacho kipo katika hayo mazingira. Tukija katika haya mazingira ndio hii market imetupa structure ya namna hii. Structure ambayo tunayo ni hii hapa. Kwa hii market kwa sababu ipo around katika haya mazingira, maana yake ina transit tuifuate katika haya mazingira, ndio zone ambayo ipo karibu, ije katika haya mazingira. Alafu after then maana kuna kitu cha namna hii hapa. Kuna hii market kwamba inaweza ikaja hapa ikatupa structure ya kwenda huku juu, kwamba ikaendelea kwenda huku juu kwa namna hiyo ambayo nimeionyesha hapo. Basi na shaka kila mmoja na anaishuhudia. Watu ndo wanaingia sasa hivi, sijui kuna shida gani. Then now, haya, ukija kuangalia kwamba hii market sometimes inaweza ikatupa kitu kingine ambacho ni hiki, kwamba inaweza ikatoka hapa ilipo katika hii zone, then ikaja katika sorry, inaweza ikatupa structure ya namna hii kwamba ikatutoa hapa katika structure hii ikaja hapa katika mazingira haya hapa, inaweza ikafanya internal retest, then ikaja katika mazingira ya hapa chini, then ikaja ikitengeneza ambayo tunasema ni touch tatu za Falcon, then market ikaenda kule juu. Kwa kitu cha kwanza ambacho inatakiwa tukijue sisi kama trader, maanake inatakiwa tujue kwamba hii market inatuleta katika mazingira haya ambayo ni mazingira ya kwanza, ndio zone ambayo ipo karibu na hii market, kwamba ije hapa kwanza, alafu then mengine yatafuata. Na hapa ndipo patakapotupa structure ya kwamba either tunaenda hapa juu au tunapitiliza kuja nayo hapa juu. Kwa sababu kitu cha kwanza kwenye market lazima ufanikishe kuipeleka market katika zone ambayo nearby, zone ambayo ipo karibu na zone. Kuna mtu ambaye yupo karibu na mtoto na mtoto analia, kwa hiyo naomba uzime mic yako, uzime mic. Then now baada ya hapo tutaipeleka hapo. Kwa hiyo tumeshajua kwamba USD tunaweza tukamkuta yupo katika namna ipi. Maanake USD tunaweza tukamkuta katika structure ipi. Basi baada ya hapo, hapo panatosha kabisa kuja kumwangalia kwamba USD CHF anafanya nini, ni kitu gani ambacho tunaweza tukakiona kwa USD CHF katika mazingira haya. Nasikika fresh eh?
Sana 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 sana.
Okay. Haya. Haya, angalia hapo. Angalia hiki kitu hapo. Kwa hiyo USD CHF tuliye naye ni huyu jamaa hapo, tuliye naye. Amba tuende day one, tuanze naye hapo. Tuna dakika 6. 6 ya. Haya, tunaye huyu jamaa. Kwanza huyu jamaa angalia hiki kitu.
Kumbuka naye tupo kwenye upward trend. Maanake tupo kwenye upward trend kwa sababu ipi? Tupo kwenye upward trend kwa sababu hatujavunja hii. Manake hii market ilitakiwa tunapotoka naye huku tuvunje hii tuje huku chini. Manake hii market tungesema ingevuja kwa sababu previous low ambayo tunayo wakati tunapanda huku ilikuwa ni hii. Bado hii market manake hapa tupo kwenye hii time frame ya day 1, manake ilitakiwa tuvunje hii low ambayo tunayo hapa, kwa sababu hii ilikuwa ni continuation. Manake hii market hapa ipo kwenye consolidation, lakini ya kwenye time frame ambayo ni day 1. Manake hii tunasema ni market ambayo ipo kwenye sleeping point au imetengeneza kitu ambacho tunasema ni ranging, ipo kwenye ranging form. Angalia hapa, manake hii market ipo hapa. Hii market imefanya impulsive hii, manake hiki kitu tunasema ni correction, ni correction, ipo kwenye correction phase. Manake tunatakiwa tutoke nayo hapa, tutoke nayo katika haya mazingira, tutoke nayo hapa iende katika mazingira haya huku juu, ili itengeneze impulsive nyingine, kwa sababu kuna impulsive ambayo imeshafanyika hapa na hii ni correction. Kwa hii ni correction ambayo tunayo, ambayo tunasubiri impulsive move. Manake hapa tunaweza tukatoka hapa tukafanya hiki kitu, tukafanya hiki kitu, then tukaenda huku juu. So what do we want here? Ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike hapa? Angalia hiki kitu hapa. Angalia kitu ambacho tunacho katika haya mazingira hapa. Sasa kitu ambacho tunacho ni kitu gani ambacho kinakuwa kinafanyika kwenye inside? Kitu ambacho kipo kwenye correction ni kitu cha namna gani ambacho kipo kwenye hii correction? Angalia hapa. Tunaweza tukaikuza hii ili kuona. Angalia hii market wakati imefanya, manake hii market ilikuwa imeshafanya structure ya namna hii, manake ni A B C D E, manake hii ilikuwa ni structure E ambayo inatuonyesha kabisa kwamba hii market inaweza ikavunja huku. Lakini wakati hii structure inafanyika, angalia hii market, kuna kitu ambacho kilifanyika hapa ndani, ilifanya hiki kitu hapa, kuna kitu ambacho kimefanyika hapa. Kwa unakuja kuangalia kwamba tupo ndani ya ile ile correction ambayo tumeiona nayo kwa DXY, kwamba hii market ipo kwenye hii, angalia kwenye hii phase hapa ambayo tunayo hapa kwenye hii. Kwa hii market ipo ndani ya hiki kitu hapa, angalia kitu ambacho tunacho hapa. Manake kuna hiki kitu, manake hii market kuna ilikaa siku kadhaa hapa kama siku tatu haitembei, ilikuwa hapa ndani, ilikuwa ipo hapa ndani. Kwa hii market baada ya kutoka hapa, manake ilienda ipo juu ya hiki kitu ambacho kitengeneza hapa, ambayo hii tunaweza tukasema ni demand kwa sasa, kwa sababu hii market ipo huku juu. Kwa hii market inapotoka hapa, kwa sababu ya structure ambayo tunayo hapa, tunaweza ikawa fully tested au partially tested kulingana na kitu gani ambacho tukiona kwenye time frame zile ndogo. Sasa ukija kuangalia, angalia hiki kitu hapa, angalia kitu ambacho tunacho hapa. Hii market inaweza ikawa retested mpaka hapa hapa, ambayo hiyo tunasema ni full retested kwa sababu inakuwa imesha retest ile demand nzima ambayo ilikuwa imeshatengenezwa katika haya mazingira. Yaani ikaja ikafanya hiki kitu hapa, ikafanya hiki kitu, ikarudi hapa, then ikatengeneza hiki kitu, ikatengeneza hii move hapa. Kwa sababu hii market ikishatengeneza hii structure, maana yake inakuwa imeshatupa structure ambayo ni known structure, ni structure ambayo tunasema ni inverted head and shoulder ambayo inatupeleka katika haya mazingira ya huku juu katika structure ya namna hii hapa. Nadhani inaeleweka vizuri kwa kila mmoja ni nini ambacho kinakuwa kimetengenezeka hapa. Njoo kwenye hii time frame ya 4 hour uone amekutengenezea kitu cha namna gani. Ukija kwenye hii time frame, angalia hiki kitu ambacho amekutengenezea hapa. Ukija kuangalia ile structure ambayo tulikuwa tunaiangalia kwamba hii market ilikuwa imetengeneza alipotoka huku, manake hii ilikuwa ni continuation, lakini continuation ambayo alikuwa anatengeneza pattern, ndio maana kwenye day 1 alikuwa amekaa kwa muda mrefu sana. Sasa ukija kuangalia hapa, angalia kitu ambacho amekutengenezea hapa. Angalia hiki kitu ambacho amekutengenezea hapa. Hapa. Amekutengenezea structure kabisa ambayo inakuonyesha kabisa kwamba hii market inakuja katika haya mazingira hapa, katika haya mazingira hapa. Kwa manake tuvunje kwanza hii structure ambayo tunayo hapa, tuvunje hii structure hapa. Kwa mtu ambaye anaweza akaisell hii pullback, anaweza akaisell, lakini sell yake itakuwa hapa juu. Ataisell hii market mpaka katika haya mazingira. Baada ya hapa ataanza kutafuta structure ya hii market kumuonyesha kwamba tunaenda naye kule juu baada ya kuvunja hii structure hapa. Manake tutatoka naye hapa, tunaweza tukapata entry hapa hapa kulingana na structure gani atatupatia na kwenda naye huku juu. Lakini kwa sasa tunachokitafuta sisi ni kumtoa hapa alipo mpaka katika haya mazingira hapa chini.
Nadhani naeleweka vizuri. Tunaweza tukaja hapo kwenye time frame ya 1 hour, wengi wanaitumaga kama confirmation kwa ajili ya kuingia na kufanya vitu fulani fulani hapo. Tunaweza tukaja hapo. Ndio hiki kitu ambacho anatuonyesha hapa, yupo kwenye rectangular block ambayo yupo katika haya mazingira hapa. Kwa manake ili wewe usell kwa mtu ambaye ni professional na ambaye ana trade vizuri, manake pending yake inaweza ikawa kwenye nje ya hii structure, akaitengeneza structure nje hapa kwenye hii rectangular block, manake akivunja anavunja na wewe anakuja katika haya mazingira, unachukua take profit, unachukua faida yako hapa, then utaenda naye huku juu kama ataconfirm katika haya mazingira. Kumbuka trader yoyote anacheza na confirmation, manake trade ikiconfirm ndipo anaingia kwenye hiyo trade, aidha anatoka kwenye hiyo trade kwa sababu tayari inakuwa imeshafikia mazingira ambayo tayari yanakuwa yanamuonyesha kwamba tayari ile move imeshakuwa invalid au bado ipo valid kulingana na structure ambayo